Karibu tena mwana SNS kwenye GPS tarehe 23 mwezi Julai mwaka ni 2026. Alhamisi nyingine nzuri sana tunapokutana hapa na furaha iliyoje kwamba leo pia tupo wote hapa. Guys, mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Kuna mtu mmoja niliona comment jana anasema waga naangalia sura ya Sky anapotambulisha, kuna tabasamu fulani huwa anakuwa nalo, unajua tu wako wote leo.
Salama kwema.
Watu wametukariri jamani, yaani wanajua kabisa na Dimina wana GPS hawana shughuli ndogo.
Wanajua hii sura ya Sky leo alivyoanza hapa hapa, kuna mtu mmoja hayupo leo.
Anaonekana kabisa.
Kwa kweli tunafurahi sana kwa kweli kwa comments zenu, tunaziona, pongezi ni nyingi, mnafurahi, zinatupa moyo sana kuendelea kuwapa madini haya, na kwa kweli ni jambo ambalo linatufurahisha sana. Bila shaka mmekuwa mkiziona pia pongezi zenu ndugu zangu.
Kabisa tunawashukuru kwa kweli, tunawashukuru sana na pia tunawashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono, kwa sababu kama wangekuwa hawaonyeshi support, pengine hata sisi hii courage ya kufanya kila siku ingekuwa ngumu, lakini ukifikiria kuna watu wanakusubiri waje wasikilize, kwa hiyo inatupa na sisi unaona kama hivyo hali kulikuwa kuna shida ya umeme, lakini haja give up, ameendelea kupambana mpaka dakika za mwisho. Wengine ndo kama hivyo, afya zetu kidogo haziko stable, mimi na Sma. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu ya ile love ambayo wao wanaionyesha. Tukiangalia pale tukaona numbers zinaenda vizuri, inatupa sisi energy kwamba basi na kesho tufanye tena. Kwa hiyo tuna appreciate sana.
Sawa sawa.
Yeah, kwa kweli hicho ndo kinachotusukuma ni love na support ambayo inatoka kwa wana GPS. Nadhani Sky ilikuwa tunaongea naye hapo. Mimi hapa nipo kama lizombi fulani tu hivi. Yaani nipo mwili lakini nimechoka balaa. Leo nilikuwa naambia Sky nilikuwa niko darasani lakini nasinzia. Ila mwisho wa siku inabidi tu wana GPS tuna deni lao.
Pole kaka.
Tukawa tunasema wana GPS ni kama mtoto mdogo ambaye akiona pipi au ice cream yeye haelewi, yeye lazima umpe pipi, haijalishi wewe baba hela ulionao unaenda kulipa kodi, unaenda kununua mkate, si yani haelewi, yani wewe lazima tu deliver.
Lazima ulipe.
Kwa hiyo hao ndio wana GPS, lakini we love them, ndio maana tunafanya hichi.
Yeah.
Niliona comment ya Freddy Mwanzi anasema Sky fanyeni session ya maswali. Si tunaweza tukaifanyaje hii?
Sasa hiyo sinabidi iwe live kwa sababu changamoto iliyopo ni kwamba kwa sasa hivi tuna rekodi kipindi, kwa hiyo maana yake wana GPS hawawezi ku sasa sijui labda watume maswali alafu tutakuwa tunayajibu labda dakika kadhaa kabla ya kuanza session. Yaani maana yake utakuwa unayachukua Sky.
Okay, mimi nina idea.
Ya, labda moja ya njia ni kwamba kwenye comment section, kwenye comment section mfano kama hii ya leo, wanaandika comment zao, maswali yao, then kesho ikija unakuwa umeshachagua maswali ambayo sisi either tukianza au tukimalizia tunayajibu, and maybe siku za mbeleni tunaweza tukachagua siku moja tukajaribu kuifanya live.
Yeah, nina idea hapa Sma. Sma. Yeah.
Let's say kila Jumatatu tujaribu kama ita last time mitandao yetu ilitukwamisha, but tunaweza tuka explore different ideas and possibilities.
Okay, so mimi nilikuwa na idea moja, labda tuseme tuifanye siku moja kwa ajili ya kujibu maswali tu. Yaani watu watatoa maswali yao, tuifanye labda Ijumaa. Labda Ijumaa iwe siku ambayo sasa tuna kwa sababu maswali yatakuwa mengi. Kwa hiyo tukifanya hiyo siku kwa ajili ya kujibu tu maswali, labda nusu saa hivi itakavyowezekana tunayapokea.
Yeah.
Yes, nadhani itakuwa idea nzuri, sio?
Yeah, hiyo imekaa vizuri.
Yeah. Hiyo nayo ni nzuri.
Kuliko kufanya kila siku.
Isipokuwa kwa sababu hatujui, unajua geopolitics na yenyewe ina tabia ya kuja na mambo sometimes surprises. Kwa hiyo itabidi tuache nusu saa Ya in case kumetokea chochote ambacho tunatakiwa tukijadili, kwa sababu ni kitu ambacho ni developing story na ni breaking, labda ni habari ambayo imevunjika vunjika, itabidi tujadili, maanake tukiiacha pia italeta maswali.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo labda nusu saa tunaweza tukajistructure dakika 10 10 hapo tukajibu hayo maswali, alafu then yale yanayojirudia of course tutaya accommodate kwenye majibu ya pamoja, alafu hiyo nusu saa nyingine kama kuna jambo limejitokeza tunaweza tukalizungumzia pia, ili tusimiss hiyo opportunity au tusimiss hiyo namna ya kujibu au kudeal na kile ambacho kiko mezani pia kwa siku hiyo.
So kweli na tunafungua hayo maswali kama kwenye hii session ya leo sasa. Kama una jambo au ungependa litolewe ufafanuzi Ijumaa, basi utaandika hapo, then sisi tutachambua maswali na then tutayaweka hapa mezani. Kuna swali moja ama concern moja ambayo imekuwa ikisemwa sana, ningependa tuiaddress hii kabla hatujaenda mbele, kwa sababu nimekuwa nikiona mara kadhaa. Hii inatoka kwa Regan Msuya 1001, anasema mtachambua sana mpaka mchanganyikiwe. Kwanza mko biased, yani wote mko upande wa Iran, hamuongelei hasara anazopata kama ilivyo Marekani. Both countries know more than what we don't know because they have their own tech. Sisi kila kitu mnachotumia hapo studio au mlipo ni vyao, yaani mnajichoresha sana kufikiri mnaijua sana Iran au US. Nyie kaeni mtulie ya kwenu nyumbani tu yanawashinda. Ameandika kwa kejeli kidogo, lakini it's all good kwa sababu tushazoea hizi. Nataka tu address hii. Baadhi ya watu wanafikiria kwamba tuanze kusifia Marekani, vitu kama hivyo yani, kwa sababu kwenye ripoti zangu hapa mara zote watu nasema wamepiga, hawa wamejibu, imekuwa hivyo na nahisi watu wa aina hii kwa ujumla, mngependa kuwapa jibu gani kwamba si tunawapendelea wa Iran?
Kuna siku mimi nimeshawahi kuzungumza hapa, nafikiri nilikuwa na respond kwenye kitu kama hicho kwamba unajua tunatofautiana pia upeo na uelewa. Kwanza Sky umeanza vizuri. Kabla ya sisi kuchangia, huwa kwanza wewe unaleta breakdown ya kilichotokea na huwa unakoti vyanzo vya Irani, unakoti vyanzo vya Marekani, hata vyanzo vya Marekani ambavyo pengine haviko sawa kimtazamo na sera za Trump. Kwa mfano CNN iko wazi. Yaani hatuwezi kuishi kwenye dunia ambayo tutakuwa tunakubaliana kila kitu. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni realities na pia tunaangalia yani kwa mfano mimi kwa mfano nijitolee mfano mimi mwanasheria, kwa kile tutakachokizungumzia labda leo au kile tulichokizungumzia siku ile mpaka nikaamua kuzungumzia ule mkataba nikaamua kuzungumzia mkataba wa kimataifa unaozungumzia makosa ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Sasa sheria inasema kwamba mfano hairuhusiwi kushambulia civilian infrastructure. Rais wa Marekani anatoa oda, hata angekuwa wa Irani anatoa oda ya kwamba civilian infrastructure zishambuliwe. Hiyo ni war crime, sio maneno yangu mimi, yaani hizo ni kanuni na ni sheria ya kimataifa. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba tunachambua kutokana na conscious, yani kutokana na upeo wetu na jinsi ambavyo tunaona mambo yalivyo na kwa mtazamo. Na hapa tuko sio kwamba huwa tunakubaliana kwamba labda mimi na Masubi amekuja hapa, mi sijui hata atasema nini. Sky Sma sijui atasema nini. Tuko sehemu tofauti na hakunaga kitu hawakijui hawa, yani ni kwamba wewe uwaga mara nyingi unakuja tu hapa unatuuliza direct. Si kwamba kuna maswali huwa unatuandalia unafanya nini. Kwa hiyo kila mtu anaeleza kutokana na utashi wake kama wachambuzi wengine walivyo. Kwa hiyo sema ukitaka maoni ya mlengo fulani peke yake, maanake itabidi labda utafute sehemu ambapo patakuridhisha kwa maoni ya namna hiyo, kwa sababu uzuri kuna vyanzo vingi sana vya taarifa, na hili swala sio la kwetu tu. Hata ukienda kwenye mitandao ya kijamii wapo wachambuzi ambao wanachambua kwa namna ambayo labda mtu mwingine anaweza akasema hawa sasa wanaisifia Marekani.
Lakini pia huko kwa Marekani viongozi wenyewe wanatofautiana, mabunge yao wanatofautiana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mtu kuwa na opinion. Labda wewe uje useme kwamba yale yanayoelezwa au yale maoni na ushahidi unaotolewa na maelezo yanayotolewa sio sahihi, alafu wewe utoe usahihi wake. Kinyume na hapo, pia tukubali sisi kama timu kwamba tuko kwenye dunia ambayo hatuwezi tukakubaliana kila kitu. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wakati mwingine tukubali tu embrace ile hali ya kutofautiana kimawazo pasipo kushambuliana kwenye personality, yani kama labda kutukanana au kudharauliana. Kwa hiyo mtu mwenye hoja anaweza, ndio maana kuna comment section, anaweza akaandika na yeye pale mawazo yake mazuri kabisa, wana GPS nao watasoma. Yapo mengine huwa tunayaona ambayo unaongeza pia, kwa sababu sio kwamba sisi ndo tunajua kila kitu. Kwa hiyo anayejua pia anaweza akaandika pale, ila si lazima sasa mimi niwe naongea kwa namna ambavyo mtu fulani anataka au nitoe maoni kwa namna anavyotaka yeye, kwa sababu pia atakuwa anaingilia uhuru wangu mimi wa kuchambua na kutoa maoni yangu kutokana na upeo wangu.
Umelijibu vizuri sana, lakini kwenye hii kesi ya Marekani kwa mfano ya hii vita ya Iran na Marekani, umekuwa ukiona kwa mfano kuna baadhi ya ni opinions ambazo huwa nazisoma pia kutoka BBC. Unajua BBC inachukuliwa kama ni shirika la kimagharibi, si ndio? Kwa maana labda lingesapoti Trump na nini, lakini unaona kwa mfano kama namna ambavyo Trump amekuwa akiyumba kwenye msimamo.
Sahihi. Yes.
Wanasema kabisa Trump anayumba, yani haelewi atamalizaje vita. Sasa unajua hiyo ni mitazamo ambayo sio mizuri kwa Marekani, lakini ukiangalia Wairani wamekuwa na msimamo yao kwamba sisi tunafanya hivi, na wamekuwa wakisimamia hicho hicho, na ndicho ambacho tumekuwa tukikiongea.
Sahihi.
Kwa hiyo unaona hizo kuna negativity nyingi sana katika maamuzi ya Marekani anayoyafanya. Ndio maana unajikuta unaanza kuona kama vile tunaegemea sana kwa Muirani, kwa sababu Muirani alishambuliwa, amekuwa akipigwa, anajitetea, amekuwa na msimamo, sisi tunasema hivi.
Sahihi.
Nadhani hiyo sasa kwa mtu ambaye haangalii kwa upana anaweza kahisi kama tumebase sana kwa yaani ukiangalia mizani points nyingi za nani ana mabaya katika mtazamo, utaona Marekani ana points nyingi zaidi. Kwa hiyo unahisi kama vile labda wachambuzi ama sisi pia tumekuwa tukimwegemea Muiran, si ndio Bwana Masubi?
Ya, changamoto bana imekuwa hiyo, watu wanahisi kama sisi tunaegemea labda upande, baadhi ya watu actually, lakini wengi wanaelewa, na mimi sidhani kama kuna mtu anakuwa typically anachagua kwa upande wa kitimu au kwa upande wa ushabiki. Na objective analysis, wewe unatakiwa utaje facts. Maana kuna subjective na objective. So, objective analysis wewe unatakiwa uwe mtu wa facts, utaje kwa nini iko hivi, kwa sababu ya moja, mbili, tatu, na facts zimesimama hapa. Nadhani ndio kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunafanya hivyo. Lakini nadhani Kaka Sky anaongea pia kitu cha msingi sana. Nadhani Marekani amekuwa na mabaya mengi sana na yako stated. Huwezi ukaua watoto alafu sisi hapa tufumbie macho like tuje hapa tuanze, unajua Marekani unajua kaua watoto amekosea. No, that's not right. Alafu kuna mbali na hayo, kuna hizo sheria za kimataifa ambazo zilikuwa wazi zimewekwa lengo kuepusha zile barbaric ways ama vita vya kishenzi ambavyo vilikuwa viko zamani, miaka ya zamani, like watu wanaua, wanarundika, unakuta watu vichwa vya watu. In modern warfare hatuishi hivyo, ndio maana kukawekwa hizo kanuni, sheria zishambuliwe sehemu za kiraia na vitu vingine. So once hizo vitu vinavunjwa, na anayevunja ni nani? Ni Marekani. Kama mchambuzi unatakiwa useme kwamba kuna sehemu Marekani amesema, na sijui, lakini kuna hiyo changamoto pia tunakutana nao wachambuzi. Kuna muda unaambiwa wewe labda unapenda Marekani, timu Marekani, wanaona naangalia, sometimes unaambiwa wewe timu Iran kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini Henry amestate vizuri kwamba changamoto pia ni ndugu zetu ambao wanakuwa wanatusikiliza. Wapo ambao wanatamani wasikie mazuri ya Iran, wasisikie mabaya ya Marekani. Wapo ambao wanataka wasikie mazuri ya Marekani, wasisikie mabaya ya Iran. Ndugu yetu anasema oh, wa Marekani hamna anayemchukia Marekani, na yuko sahihi. Hata Tanzania sisi tuna mashirikiano mazuri sana Na Marekani. Ukiongelea tuna mashirikiano na China makongwe na muhimu, na mashirikiano na Urusi makongwe na muhimu. Huwezi ukaacha mashirikiano na Marekani, katusaidia vitu vingi sana Marekani, misaada yake tunategemea kwa kiasi kikubwa. Kuna muda ilikuwa ikiondolewa mpaka tunakuwa hata kwenye mifumo yetu ya afya tunatetereka, tunayumba, USAID na vitu vingine. So hamna ambaye anamsema Marekani vibaya, lakini utakapokuja na kutuambia siwasaidii mpaka mnipe data zenu nyinyi, yani mnipe taarifa zenu, lazima sisi tuhoji, kama ambavyo Wakenya wamehoji. Tena wenyewe ndio wana title kubwa mbele ya Marekani, wao ni MNA, Major na NATO ally. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ni vya kawaida kama sisi kuhoji, lakini nadhani most of the time sisi tunakuwa tuko objective na sio subjective. Facts hizi hapa, huyu yuko weak, afanyie kazi madhaifu yake, huyu yuko strong, uimara wake huu hapa, afanyie kazi. Hamna mtu hapa ambaye huwa anasema Marekani yuko weak, hayuko. Iwe ni Sma, iwe ni Henry, iwe ni mimi, wote huwa tunasema Marekani ni mkubwa, ana firepower kubwa, ana uwezo mkubwa wa kijeshi wa kuweza kumuumiza Mwirani zaidi, lakini Mwirani naye ana uwezo wa kumuumiza Marekani, na mtu anakupa mpaka facts. Mwisho wa siku unasema sababu kakupa hizo facts sio sahihi. Kwa hiyo nadhani tujitahidi tu sisi washabiki ama sisi wasikilizaji ambao tunakuwa tunasikiliza hizi geopolitics, na ndio maana channel sasa hivi zinakuwa nyingine, unakuta watu hawajui vitu, ni waongo, lakini wanapata audience. Kwa nini? Kwa sababu they are lying, wanawaambia watu vitu wanavyotaka kusikia masikio yao. So washabiki, wasikilizaji, tujitahidi tunaposikiliza vitu tupende kusikiliza uhalisia, whether ni mbaya, whether ni mchungu, kwa sababu ndio umetokea. Asante sana. Lakini mpaka leo hii tunachambua mwaka wa pili, mimi sidhani hapa kama kuna kati yetu sisi ambaye labda uwezo wake ni mdogo, anaweza akatoa habari za kuokota okota asijue anachokisema. Kwa hiyo inabidi watu waelewe hivyo, na mtu kama ana staili yake ya for instance, labda naweza nikasema Henry ana staili yake, mimi na staili yangu, Sma ana staili yake, lakini staili ya Sma obvious ndio imefanya mimi wanamuita for instance the best conspiracist hapa Tanzania, kwa sababu anakupa facts, anakuambia moja mbili tatu, wewe unaamini this is black. Kama mtu anakuambia this is white na anakupa facts kweli this is white, sasa hapo kuna ubaya gani? And by the way anakuambia labda tunaweza tukapata white from black. Kwa hiyo nadhani hapa kila mtu ana style yake, na ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Mimi Masubi niwe na style hii, Henry awe na style hii. Mwisho wa siku ndio hapo GPS inapatikana ikiwa ina ladha ya tofauti ambayo imefanya mpaka leo GPS inapendwa na watu wako addicted na GPS. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema pia kaka Sky kaamua tu address hili jambo ambalo watu wanaliangalia, sometimes wanagusia lakini huwa tunaangalia mtu anaweza akacomment vibaya, mwingine akatukana. Sio mbaya kutoa maoni, lakini usitukane, sio vizuri kutukana. Kwa hiyo ndio hivyo, ni changamoto hizo.
Sawa, asante sana Sma. Na wewe pia uaddress hii kwa sababu nadhani ni jambo muhimu pia kutoka kwako.
Sio wenzangu wameelezea vizuri sana. Mimi ninachoongezea ni kuongezea tu, lakini Henry kaielezea vizuri na Ali amesema kitu kimoja cha msingi kwamba kila mtu ana staili yake. Henry kaiaddress kwa staili yake yeye ambayo Henry anajulikana identity yake. Ali kaiaddress kwa identity yake ambayo anajulikana ana nani. Kwa hiyo mimi nitakachoongeza hapa ni identity ambayo anajulikana nayo. Na mimi huwa nawekeza sana kwenye upande wa mentality na saikolojia. Sasa ukiingia kwenye hili kuna jambo ambalo linaitwa the red car theory. Red car theory ni pale ambapo leo hii ile mtu akitaka kununua IST, kwa vile ameshaka nia kununua IST, anaingia sokoni, akiwa barabarani ataziona IST nyingi sana. Lakini mtu ambaye hana time na IST hataiona IST. Yule mtu ambaye anataka kununua pikipiki ya TVS akiingia barabarani atapishana na TVS kila dakika 2. Lakini huko kuna brandi zingine nyingi, kuna bajaji sijui, kuna Sanli sijui, kuna mabrand hatoyaona kwa sababu ya ile. So inapokuja pia kwenye binadamu, kama analengwa, anataka kusikia ujumbe fulani au maneno fulani, yale mengine yote mtakayoyasema hayatomuingia, yatakuwa yanampitia kushoto, atakuwa anatafuta ile neno lake, akilisikia roho yake inatulia. Asiposikia lile, hayo mengine yote mlioyasema haya make sense. Na uzuri Henry kaelezea kwamba katika utaratibu wetu ufunguzi, Sky huwa una quote Vyombo ambavyo vinaaminika ni vya West na vinaaminika kwamba ni vyombo vikubwa, either CNN au BBC au kama ni za Iran utaenda, au kama ni Russia utaenda RT, unapita kote unaleta hii. Then tunakuja sisi ambao sasa ndo tunaingia huku chini na kutoa zingine ambazo haziko kwenye mainstream media. Kwa hiyo inakuja ni issue ambaye Ali kasema kuna subjective na objective. And uzuri ni kwamba muda huo unakuja kutoa majibu. Sisi wakati tunaongea hapa tukasema kwamba Marekani hana silaha za kutosha za kusustain war kwa muda mrefu. Ilikuwa kabla hata ile ripoti ya Pentagon na zingine ambazo ilikuja kuisoma jana au juzi na ile nyingineyo, lakini ndio imekuja imetoa hivyo. Lakini hivi ni vitu ambavyo sisi kama ma analyst panel tulipoweza kuviona. Kwa hiyo muda unatoa jibu, lakini inapokuja sasa issue ya subjectiveness na hivyo. Kwa hiyo kuna that side kwamba kila mtu anasikia anachotaka kusikia, na hakuna kitu kigumu kama kusimamia kile ambacho unakiamini. Na hii imewakosti wote, kuanzia mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanasimamia wanachotaka kukisimamia, wanachokiamini. Wangekuwa wako pale kuridhisha watu, then wasingepigwa mawe wengine, wengine wasingeuawa, wengine wasingefanya nini, kwa sababu wako pale kwa ajili ya kuridhisha watu. Lakini they stood for what they believe. Na ndo Henry alianza kwa kusema kwamba sisi tunajituma sana ni kwa sababu ya mapokezi ya GPS, wana SNS, wa jinsi wanavyotupokea. Ukiangalia kuna GPS ambayo inashuka chini ya 10K every day, si kila siku ya Mungu mtu anaangalia, na kila mtu ana shabiki wake. Kuna mtu anakuambia bana, nisipomuona Henry mimi sielewi. Kuna mtu anakuambia mimi nisipomuona Ali na Ali watu wanampa a lot of credit kwamba ameimprove sana, sio kuanzia alivyoanza kipindi kile mpaka sasa hivi anakuambia ameimprove sana. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana style yake, kila mtu ana mchango wake, kila mtu ana watu wake. Ila sasa kwangu mimi, sasa mimi binafsi nimejitengenezea kwamba as long as ni maoni ya mtu binafsi, huwa si tunani huyu alivyoiweka hiyo ni personal opinion yake, nyinyi mko biased, mko nini, mko nini. Kwa hiyo nikikutanaga na hizi huwa nazipotezea tu, I move on. Ila ingekuwa ni swali kama wengine, then hapo unaweza ukamuaddress. Na nimalizie tu kwa pointi moja ya muhimu, kwa sababu hii ni just intro. Nilipenda sana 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 Chris Mauki juzi alikuwa anatoa marekebisho kwa serikali, lakini delivery yake was one of the best ambayo nimeweza kuwahi kuiona, jinsi alivyopangilia yale hoja na ku lay foundation, alafu akaja akaitoa, yani kiasi kwamba wewe kama ni kiongozi au kama ni mtu hauna sababu yoyote ya wewe kutokukubali kwa jinsi ilivyokuwa delivery. Kwa hiyo pia tujifunze sometimes kwenye upande wa delivery, kwenye kutonani, sisi watu mvunjie mtu heshima, tufanyie nani, lakini mtu ambaye yuko kwenye keyboard popote, hiyo kwenye simu, anaamini ana uhuru wa kuandika chochote, hiyo kutukana, kusema vitu vingine. So it's ndo kwa watu ambao wanapenda movie, kuna movie moja inaitwa How to Train Your Dragon. Sasa starring pale anaitwa Hiccup, alafu baba yake ambaye ndo Gerard Butler anasema we are Vikings, it's an occupational hazard, kwamba moja ya changamoto ya kazi zetu ni hii. Kwa hiyo moja ya changamoto ya kazi zetu sisi kama wachambuzi ni kukutana na hiyo mishale na mawe. Kwa hiyo it's an occupational hazard.
Sawa, umeweka vizuri sana. Sawa. Basi ndio hivyo, tuwie radhi kwa kuchukulia muda. Najua huwa mnapenda twende straight forward, lakini hiyo ilikuwa ni jambo muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukiiona kwa muda mrefu na kila mmoja ameielezea vizuri sana. Sasa tuingie kwenye dansi tuicheze, ambapo leo tuanze na hili jambo kubwa kabisa, ambapo Marekani na Saudi Arabia zimetangaza makubaliano makubwa ya ushirikiano wa nyuklia yatakayoruhusu Riyadh kuendeleza mpango wa nishati ya nyuklia kwa matumizi ya kiraia, huku rais wa Marekani Donald Trump akisema utekelezaji wake utategemea Saudi Arabia kujiunga na makubaliano ya Abraham na kuanzisha uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Israel. Makubaliano hayo yameelezwa na Wizara ya Nishati ya Marekani kuwa ni ushirikiano wa nyuklia wa amani utakaofungua nafasi kubwa kwa kampuni za Marekani kushiriki katika ujenzi wa maendeleo ya sekta ya nyuklia ya Saudi Arabia. Hata hivyo, kutowekwa wazi mara moja kwa maandishi kamili ya makubaliano kumezua maswali kuhusu uwezekano wa Saudi Arabia kuruhusiwa kurutubisha uranium ndani ya nchi, jambo ambalo wataalamu walionya lingeweza kuongeza hatari ya kuenea kwa silaha za nyuklia katika Mashariki ya Kati. Baadaye Trump alisema makubaliano hayo hayataruhusu urutubishaji wa nyenzo za nyuklia Na yatahusisha matumizi yasiyo ya kijeshi pekee. Wizara ya nishati ya Marekani imesema makubaliano ya ushirikiano wa nyuklia yamesainiwa pamoja na makubaliano ya pande mbili ya ulinzi na usimamizi wa usalama wa nyuklia. Kwa mujibu wa wizara hiyo, nyaraka hizo mbili zinaweka msingi wa kisheria wa ushirikiano wa miongo kadhaa wenye thamani ya mabilioni ya dola. Ushirikiano huu unalenga kufanikisha malengo ya kiuchumi na kimkakati ya nchi zote mbili, ikiwemo kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia na kuimarisha nafasi ya kampuni za Marekani katika soko la teknolojia ya nyuklia ya kiraia. Serikali ya Saudi Arabia imesema makubaliano hayo ni mwendelezo wa ushirikiano uliopo kati ya Riyadh na Washington katika sekta ya nishati, na ambapo tangazo hilo limefuatia ziara mwanamfalme Mohammed bin Salman nchini Marekani mwezi Novemba mwaka jana. Katika ufafanuzi uliotolewa baadaye kupitia mtandao wa Truth Social, Trump alisema makubaliano ya nyuklia yataidhinishwa tu ikiwa Saudi Arabia itajiunga na makubaliano ya Abraham. Hii ina maana kwamba Riyadh itatakiwa kuitambua rasmi Israel na kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na taifa hilo. Makubaliano ya nyuklia ya kiraia ambayo hayatakuwa na urutubishaji wa nyenzo na yanahusu matumizi yasiyo ya kijeshi pekee yataidhinishwa, lakini yanategemea kabisa Saudi Arabia kujiunga na makubaliano ya Abraham, alisema Trump. Kauli hiyo imebadilisha taswira ya awali kwamba Washington huenda isinge husisha makubaliano ya nyuklia na swala la kuanzishwa kwa uhusiano kati ya Saudi Arabia na Israel. Sasa makubaliano ya Abraham yalianzishwa mwaka 2020 chini ya utawala wa kwanza wa Trump. Kupitia makubaliano hayo, Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain zilianzisha uhusiano rasmi na Israel. Baadaye Morocco na Sudan pia zilichukua hatua za kuimarisha au kuanzisha uhusiano na Israel. Kwa muda mrefu, Marekani imekuwa ikishinikiza Saudi Arabia kujiunga na mpango huo kwa kuwa hatua hiyo ingetazamwa kama mafanikio makubwa ya kidiplomasia katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Riyadh imekuwa ikisisitiza kuwa maendeleo yake ya kweli katika swala la Palestina ni muhimu kabla ya kuanzisha uhusiano kamili na Israel. Taarifa za awali za vyombo vya habari zilisema Saudi Arabia ingeweza kuruhusiwa kurutubisha uranium katika ardhi yake baada ya kufanya utafiti wa pamoja na Marekani. Mpango huo ulidaiwa kujumuisha uwezekano wa kujengwa kwa kituo cha urutubishaji wa uranium na kampuni za Marekani. Uranium iliyorutubishwa kwa kiwango cha chini inaweza kutumika kama mafuta katika mitambo ya kuzalisha umeme. Hata hivyo, teknolojia na miundombinu hiyo pia inaweza kutumika kuzalisha uranium yenye kiwango cha juu kinachoweza kutengeneza silaha za nyuklia. Trump baadaye alisisitiza kuwa hakutakuwa na urutubishaji wa nyenzo za nyuklia chini ya makubaliano hayo. Ufafanuzi huo unaonekana kulenga kupunguza hofu kwamba Marekani ingeipa Saudi Arabia uwezo ambao Washington haijawahi kuisaidia nchi nyingine kuujenga moja kwa moja katika ardhi yake. Baadhi ya wataalamu wa nyuklia na maafisa wa zamani wameonya kuwa hata mpango wa kiraia unaweza kuipa Saudi Arabia maarifa, teknolojia na miundombinu ambayo baadaye inaweza kutumiwa katika programu ya kijeshi. Rosemary Kelanic, mkurugenzi wa mpango wa Mashariki ya Kati katika taasisi ya Defense Priorities, alisema ingekuwa jambo la kushangaza ikiwa Marekani ingeiruhusu Saudi Arabia kuwa na kituo chake cha urutubishaji wa uranium. Alisema Marekani haijawahi kusaidia taifa jingine kurutubisha uranium katika ardhi yake kwa sababu uwezo wa kuzalisha mafuta ya nyuklia huongeza hatari ya kutengeneza silaha. Wataalamu wengine hata hivyo wamesema mchakato wa Saudi Arabia kutengeneza silaha ya nyuklia ungechukua miaka mingi na ungeibua upinzani mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Mjadala huo umeongeza uzito kutokana na kauli iliyowahi kutolewa na mwanamfalme Mohammed bin Salman mwaka 2018. Kiongozi huyo alisema Saudi Arabia haikuwa na mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Hata hivyo, aliongeza kuwa iwapo Iran ingetengeneza bomu la nyuklia, Saudi Arabia ingefuata njia hiyo haraka iwezekanavyo. Kauli hiyo imeendelea kutumiwa na wakosoaji wanaoamini kuwa Riyadh inaweza kubadilisha mpango wa kiraia kuwa wa kijeshi iwapo mizani ya usalama katika eneo hilo itabadilika. Tangazo hilo limekuja wakati mapigano kati ya Marekani na Iran yakiendelea kupanuka. Marekani na Israel zimesema moja ya sababu za kuishambulia Iran ilikuwa ni kuizuia Tehran kutengeneza silaha ya nyuklia. Iran imekuwa ikikanusha kuwa na mpango wa kutengeneza bomu la nyuklia na kusisitiza kuwa shughuli zake zinalenga matumizi ya amani. Saudi Arabia ni mshirika wa muda mrefu wa Marekani na ni mwenyeji wa vituo kadhaa vya kijeshi vya Washington ambavyo vimekuwa vikilengwa katika mashambulizi ya Iran.
Makubaliano hayo yametangazwa pia siku chache baada ya Wahuthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran kutangaza zuio la baharini dhidi ya Saudi Arabia. Mpango huo unaweza kuwa na thamani ya mabilioni ya dola kwa kampuni za Marekani. Kampuni hizo zinaweza kushiriki katika kujenga mitambo ya nyuklia, kutoa teknolojia, mafunzo, vifaa na huduma za usalama. Waziri wa nishati wa Marekani Chris Wright amesema makubaliano hayo yatazingatia viwango vya juu zaidi vya usalama wa nyuklia na kuzuia kuenea kwa silaha. Amesema atatumia teknolojia bora na utaalamu wa wanasayansi wa Marekani. Wizara ya nishati pia imesema mpango huu utaimarisha usalama wa Marekani na eneo la Mashariki ya Kati, huku ukiongezea Washington ushindani katika soko la kimataifa la teknolojia ya nyuklia. Wataalamu na baadhi ya maafisa wa zamani nchini Israel wameonyesha wasiwasi kwamba mpango huo unaweza hatimaye kuipa Saudi Arabia uwezo wa kutengeneza silaha ya nyuklia. Hata hivyo, waziri wa uchumi wa Israel Nir Barkat amesema taifa hilo linaweza kukabiliana na hali hiyo iwapo Saudi Arabia itatumia nishati ya nyuklia kwa madhumuni ya amani. Israel inaaminika kuwa na silaha za nyuklia ingawa haijawahi kuthibitisha wala kukanusha rasmi madai hayo. Kwa Israel, swala kubwa litakuwa ni kuhakikisha kuwa Saudi Arabia haiwezi kutumia teknolojia ya kiraia kuanzisha programu ya kijeshi katika siku zijazo. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amepinga madai kuwa makubaliano hayo yanaweza kuisaidia Saudi Arabia kutengeneza silaha za nyuklia. Rubio amesema Marekani haitosaini makubaliano na taifa lolote ikiwa yataongeza hatari ya kuenea kwa silaha za nyuklia. Kwa upande wa seneta wa Massachusetts ambaye ni Democrat, huyu Edward Markey amewashutumu Trump na Rubio kwa kuiruhusu Saudi Arabia kuendeleza teknolojia inayoweza kuhusishwa na silaha za nyuklia, wakati huo huo Marekani ikipigana na Iran kwa madai ya kuzuia bomu la nyuklia. Markey amesema hatua hiyo inaonyesha unafiki na uzembe wa kisera. Wakosoaji wengine wamehoji kwa nini Marekani inaweza kuipa Saudi Arabia ushirikiano wa nyuklia wakati imekuwa ikitumia nguvu za kijeshi kuizuia Iran kuwa na uwezo unaofanana. Serikali ya Trump inasisitiza kuwa tofauti kubwa ni kwamba Saudi Arabia itafanya kazi chini ya mfumo rasmi wa usimamizi na masharti ya Marekani. Sasa makubaliano hayo sasa yatapelekwa katika Congress ya Marekani kwa ajili ya mapitio. Baadhi ya wabunge wa Republican na Democratic wanatarajiwa kuyapinga. Hata hivyo, chama cha Republican cha Trump kinadhibiti baraza la wawakilishi na Senate. Kwa sasa wapinzani wa makubaliano hayo hawaonekani kuwa na kura za kutosha kuzuia utekelezaji wake. Masharti ya Trump kuhusu Saudi Arabia kuitambua Israel yanaweza pia kubadilisha mjadala wa kisiasa ndani ya Congress. Kwa Saudi Arabia, makubaliano hayo yanaweza kuisaidia kupunguza utegemezi wake wa mafuta na kuongeza uzalishaji wa umeme kupitia nishati ya nyuklia. Pia yataipa nafasi ya kupata teknolojia ya hali ya juu kutoka Marekani na kuimarisha ushirikiano wake wa kiusalama na Washington. Lakini sharti la kujiunga na makubaliano ya Abraham linaweza kuwa gumu zaidi kuliko masharti ya kiufundi ya mpango wa nyuklia. Riyadh italazimika kuamua kama faida za nishati, biashara na usalama zina uzito wa kutosha kuifanya ibadilishe msimamo wake kuhusu Israel. Uamuzi huo unaweza kuathiri uhusiano wa Saudi Arabia na Wapalestina, mataifa na pamoja na mataifa ya Kiarabu. Sasa tumesikia jamani mambo yalivyo. Tuanze na Sma. Hili jambo mkataba huu unachukuliaje?
Kwanza sishangai kwa sababu labda tuwarudishe watu nyuma kidogo tu kwamba hichi ndo the same thing ambacho kimetumika kama sababu ya kuanzisha vita dhidi ya Iran, ilikuwa ni same thing issue ya nuclear. Lakini tushagusia hapa GPS na tuwakumbushe tu watu kidogo kwamba alianzisha program ya nuclear Iran ilikuwa ni Marekani na ilikuwa inajulikana kama Atom for Peace, na ilikuwa ni mwaka 1957 wakati wa Shah Mohammad Reza Pahlavi, na alikuwa na Dwight Eisenhower ambaye wa Marekani, na kipindi hicho ndo akaanzisha Atom for Peace 5 megawatts ikaanza pale, na kwa teknolojia ya kipindi kile walifikia kipindi ambacho walifikia level ambayo ilikuwa ni weapons grade plutonium ambayo inatakiwa ifike asilimia 90 kwenda juu. Sasa kuna HEV ambayo ni highly enriched uranium ambayo pia inatumika kwenye kipindi hicho, ilikuwa inahitajika kwa sababu ya hizo reactor walikuwa wamefikia level hizo. Then Ilipokuja mapinduzi ya Shah, wakaingia Khomeini, then mambo yakabadilika and the rest. Kwa hiyo tunapokuja kwa Saudia, sioni cha ajabu, it's almost the same thing. Ilianzishwa na Marekani, huko anaanzisha kule kwa ina Atom for Peace, na huku ilikuwa ni peace energy, nuclear for energy pieces. It's the same playbook, japokuwa sioni ili jambo likifanikiwa kwa sababu hamna kitu ambacho kinamtisha Muisraeli kama nchi za Kiarabu kuwa na hii teknolojia, hata hiyo ambayo ni peace au kwa sababu ya nishati, bado ni kitu ambacho kinamtisha kwa sababu inafungua mlango wa mtu ukijiongeza kidogo, una uwezekano ukishakuwa na zile kutoka H54 kwenda H56 na kwengineko, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa kweli sioni ikienda through. Nadhani kuna mambo mawili, ni kama chambo ya kumfanya Saudia assign Abraham Accords, lakini labda huenda kawa ni kama wanamtishia nyau Muiran. Kwa hiyo kwa kweli kabisa, nikiwa mkweli kabisa, I don't see this going through. Nadhani itaenda tu maongezi, ataongelea ongelea either kumuingiza Saudia aingie kwenye Abraham Accords, lakini hiyo kusema kwamba inaenda mpaka inatoboa mpaka inafanikisha, kwa kweli mimi binafsi sioni, na ni kitu ambacho hata silaha zao zote walizopewa naweza nikaziita ni dami, kwa sababu silaha zote ambazo wanazo Middle East ambazo ni kutoka nchi za magharibi zote zina kill switch. Kwa hiyo mimi sitaki kwenye hili, sitaki ku complicate sana, naomba tuniishie hapo. Si yani, kwa ufupi sioni, I don't see it going through with all the technicalities ambazo zipo.
Okay, sawa sawa. Ali, tunataka tusikie pia mtazamo wako wa jambo hili. Unaona likizaa matunda?
Well, matunda mpango huo unaweza ukazaa, sababu kwanza ifahamike, lazima ukiangalia ukanda wa Mashariki ya Kati lazima uangalie defense posture ama mkao wa kimkakati wa kila taifa, na mimi naweza nikasema kuna nchi ya tunaita Uturuki, kuna nchi ya naita Israel na kuna nchi ya Iran. Hizi ndio unaweza ukasema the super power za pale tunasema Mashariki ya Kati, na the true superpower itategemea unamjaji kwa nini. Kuna muda imekuwa inaonekana kwamba kuna Irani yuko juu zaidi, kuna muda imekuwa inaonekana Israeli yupo juu zaidi, alafu Mturuki hayuko mbali sana, lakini naye ana nguvu kubwa kama taifa la pili nyuma ya Marekani lenye resources na wanajeshi wengi. Na ukikaa ukaangalia taifa jingine ambalo limekuwa linatamani hiyo position, hasa baada ya Mfalme Salman bin Saudi, baba yake na mwanamfalme wa sasa hivi MBS Muhammad bin Salman, tangu walivyoingia madarakani mwaka 2015 baada ya kufariki kwa Mfalme Abdullah bin Abdulaziz Saudi ambaye ndio alikuwa mfalme kipindi hiko, position yao imekuwa ni ya wao kujimwambafai, hasa huyu baba yupo pale, umri ushaenda, hamna anachoelewa. Kwa hiyo huyu Muhammad bin Salman imekuwa ni kuonyesha kwamba wao ndio wana nguvu na wao ndio taifa kubwa kuliko Iran. Lakini katika kuthibitisha hilo tunajua kabisa wameenda mbali zaidi, vitu ambavyo wamefanya, wameweza kushambulia Oman just to kupambana na Iran na kuonyesha mabovu yao. I mean Yemen, nchi ya Yemen, vita ambavyo Saudia walivifanya, ni ngumu kutegemea kama Mwarabu angeweza kumpiga Mwarabu mwenzie vile. Tena wakiwa wote ni wapo, hata dini yao na itikadi yao ni moja, wote Waislamu, ilikuwa ni ngumu sana kutegemea, lakini aliweza kufanya ile, tayari ilitupa alam. Lakini aliwahi kuulizwa wakati anahojiwa na 60 Minutes kwamba na nyie mtakuwa na mabomu ya nuclear, I mean, mtakuwa na nyie na nuclear, akasema yes, kama Iran akipasuu na sisi tutapasuu. So nuclear race imekuwa ni kitu cha kawaida. Tunajua kwamba baada ya Marekani kuwa amelaunch mabomu ya nuclear, Ameshambulia kwa mara ya kwanza na mabomu ya nyuklia na kupelekea Hiroshima na Nagasaki kuteketea na akaestablish nuclear deterrence mwaka 1945, ilifanya dunia nzima ione uhatari wa mabomu hayo, wa silaha hizo, na wengi wakaamini the ultimate weapon ni silaha za mwisho. Kwa kama unakuwa nazo basi hamna anayeweza kudhuru, hamna yoyote anayeweza kushambulia, which is true. North Korea leo nani anaweza akamfanya chochote? Hivi Iran alipopigwa, taifa lolote jingine lazima lifikirie mara mbili kabla ya kuweza kumpiga nani? North Korea. Hiyo ndio maana ya kuwa na nuclear weapon, kwa sababu nuclear weapon siku zote zina kitu tunaita mutually assured destruction, maangamizi ya kuhakikishwa kwa pande zote mbili. Kwa hivyo baada ya Marekani kuestablish hivyo, ilifuatia Urusi miaka 4 baadaye, akaja na mabomu yake na yeye aka launch, akawa na yeye taifa lenye nuclear. Miaka michache baadaye Uingereza na Ufaransa. Miaka ya 60 pale tunakuja tunakutana na China ambayo ndio mataifa matano pekee yanayofahamika kwenye NPT, ule mkataba rasmi ndio yanayoruhusiwa kuwa na nuclear. Waliobaki wengine wote mkataba huwatambui na hao wanaingia kwenye proliferation, nikiwa namaanisha Pakistan, nikiwa namaanisha ambao Pakistan taifa pekee la Kiislamu lenye mabomu ya nyuklia, na kuna mtu mmoja tunamuita AQ Khan, Abdul Qadir Khan, kama nimepatia jina lake la kwanza, huyu ndio tunamuita kama baba wa nyuklia wa Iran, na Abdul Qadir Khan. Lakini unatoka hapo India nao ndio walioanza miaka ya 70 kabla ya Pakistan. Miaka ya 60 tuna Israel ambao hawakuwahi kujideclare. Lakini unatoka hapo unakuja pia kwa North Korea ambaye na yeye yupo hapo katika hiyo list. Tunakamilisha yale mataifa hayo. Baada ya pale yamekuwepo mataifa ambayo yanajaribu kupasuu. Sasa kila mtu anaruhusiwa, hata Tanzania anaruhusiwa kama unapasuu nuclear, na tayari ndo tumeanza hivyo, mguu mosi mguu pili, tunaanza na uchimbaji, tutaishia kwenye yellow cake ambayo ni uranium oxide. Baada ya hapo tunaweza tukakaa tukasema, jamani, kwa nini tusifanye enrichment wenyewe? Labda tumekubaliana na Warusi tayari hapo IAEA watakuja wataangalia, je, mna enrich vile inavyotakiwa katika ngazi zile, kwamba msitoe tu yellow cake, muongeze thamani ili mtoe hizo nuclear rods na vitu vingine, ama mtoe enriched uranium. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia hapo ambao mnaweza mkaitumia kwa uzalishaji wenu wenyewe wa umeme katika viwango ambavyo sheria za kimataifa zinaruhusu, ambayo ni ile tunasema ya uzalishaji wa umeme. Lakini nyuklia ina matumizi mengi, inaweza ikatumika kwenye mionzi huko kwenye matibabu ya kansa, inaweza ikatumika pia kwenye utafiti pamoja na matumizi hatari zaidi yanayoogopeka ndiyo hayo ya kuzalisha silaha za kinyuklia ikiwemo mabomu ya atomiki. Kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia kwa mataifa yote ambayo yamepasua mengi sana yametamani. South Africa alishawahi kuwa na nuclear akaziachia. Ukraine alishawahi kuwa na nuclear enzi za Sovieti akamwachia Urusi. South Africa alizidispose zile zote, na sote tunaelewa kwa nini, kwa sababu waliona kwa nini wampe mweusi nchi ikiwa na mabomu ya nuclear. Kwa hiyo wakaona hapana, waweze kuachana nayo. Lakini unarudi kwa Middle East, kwa muda mrefu wamekuwa na ushindani. Iran tumemsema alirithi mpango, lakini alirithi mpango ukiwa chini sana, kuanzia pale walivyo develop mpaka leo wamekuwa hivi. Ni decades of expertise, yani ni miaka mingi ya uzoefu ambao wameweza kuaccumulate na kutengeneza, kujifunza wao wenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta wana uwezo wa kutengeneza wao kwa asilimia kubwa. Nimemtaja AQ Khan, ukifuatilia yani Abdul Qadir Khan, ukifuatilia historia za nuclear, huyu jamaa ndio alikuwa na umuhimu sana. Kuna muda yeye ndio kama mtu ambaye alikuwa ameoutsource knowledge na akachangia Pakistan iwe na nuclear, lakini ana mchango pia kwa namna fulani kwa Iran kwa sababu centrifuges zao za kwanza ama ile mitambo vya kurutubisha hiyo urani vinasema vilitokea nchini Pakistan na baadhi North Korea, inasemwa hivyo. Lakini yote kwa yote ni kwamba Iran wameweza leo, wamefikia hatua wanajitegemea kwenye ile nuclear ecosystem yote, uzalishaji wa ecosystem ya uzalishaji wa nishati ya nuclear, na wao wanajitegemea, yani wa urani iliyorutubishwa wanajitegemea. Leo wana uwezo wa kurutubisha asilimia 60, tunavyoambiwa wameishia hapo, lakini walikuwa na uwezo wa kuvuka na kwenda zaidi ya hapo. Yanakuja haya mataifa mengine ambayo wanataka na wenyewe wanaamini kila taifa ambalo linapata nafasi linaamini kuwa nayo. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu nuclear, naona Marekani amefanya big compromise ya kumkumbatia Msaudi Arabia. Msaudi Arabia ni mkubwa sana kwa muda mrefu, anaweza kawa kijeshi aingia hapo, lakini kiushawishi amekuwa mkubwa sana tangu mafuta ambapo enzi za mafuta yaligundulika kwake. Yeye ndio alikuwa moyo wa petrodola, sote tunafahamu. Yeye ndio pekee kwa miaka mingi amekopo ni mwenyekiti wa OPEC na ana control kwa kiasi kikubwa mafuta. Kwa hiyo nguvu ya nilisema jana kwamba ukimwongelea Urusi, ukimwongelea Mchina, I mean, sio Mchina, ukimwongelea Marekani, ukamwongelea na Saudi Arabia, hao peke yao walikuwa na uwezo wa kudictate soko la mafuta kutokana na output yao ambao wanazalisha, wana uwezo wa kumanipulate na kucontrol hiyo. Wengine sasa wote wanabakia hapo. Kwa hiyo Saudi Arabia ni nchi ambayo ina umuhimu mkubwa, lakini kuna defiance ambayo Saudi Arabia amekuwa wanaionyesha ambayo lazima Marekani alitakiwa kuna namna fulani amweke karibu Saudi, amtengenezee namna ama neti ambayo Saudi Arabia hawezi kutoka. Kwa hiyo whether itakuwa implemented now, whether itakuwa implemented baada ya muda fulani, lakini tayari ameshamtengenezea kitu ambacho ni kama kamuonjesha Big G, ambao kama itafanyika implementation yake sio nuclear, sio labda kama vitu tu vya hapa na pale umeamka umekuja, ni kitu ambacho kinahitaji development, kinahitaji vitu vingi, tafiti nyingi, wajenge wapi, waweke wapi, lakini na imani ni kitu ambacho tayari kilikuwa chini ya pazia, pengine hakikuwa disclosed kwa sababu Wairani walishasema kwamba wana taarifa kwamba Saudi Arabia tena walienda mbali wakasema ana silaha za nuclear na namna gani anaweza akawa nazo. Compromises are always there. Namna gani compromise inaweza kufanyika? Nadhani mimi naweza nikawa mtu ambaye nime wa kwanza kuliongea hili au kuliibua hili, lakini nakwambia kabisa Mashariki ya Kati inabadilika. Naona dynamics za Mashariki ya Kati zinabadilika kwa sababu leo tunaona Marekani anataka abadilishe kabisa ile formula yake ambayo imepelekea chuki imejaa na chuki imepelekea vikundi vingi vimeibuka vya kuweza kumpinga, ambapo there is no way Marekani sasa hivi ataweza kuvidhibiti kiwa ameshindwa kumuondoa kabisa Afghanistan kwa zaidi ya miaka mingapi? 20 wanapigana na kuweza kuwamaliza tangu enzi za kina Mullah Omar mpaka leo hii. Mwisho wa siku Marekani anaondoka kwa fedhea, Taliban wanaweza kurudi madarakani. Hii inatuambia kwamba Marekani nadhani ameona, ameamua abadilishe, aje na sera nyingine. Leo angalia anamuembrace waziri wa Iraq, leo angalia wanamuembrace Al-Sharaa wa Syria, na namna ambavyo wanawatondolea vikwazo, namna ambavyo wanawatengenezea mazingira, wanaondoa hiyo. Ni kama the Japan German model ambavyo waliweza kudiffuse ile chuki ambayo wote leo unashangaa kwa nini Mjapan amchukii Marekani kwa kumpiga Hiroshima, kwa kumlipua na mabomu ya nyuklia. Unaona kwamba kuna hiyo falsafa ambayo iliweza kufanyika kiutawala. Same tunaiona Marekani anabadilisha defense hiyo, anabadilisha doctrine yake na lengo moja, mwisho wa siku akiweza kuwa embrace hawa nchi ambazo zimeweza kubomoka, mwisho wa siku inakuja kutengeneza nini? Inakuja kutengeneza Iran atakuwa isolated na atakuwa yeye ndio villain peke yake. Sasa hivi Iran ndo amekuwa anaonekana shujaa wa harakati, yeye ndiyo mhimili wa upinzani dhidi ya nani? Dhidi ya Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hiki ambacho kinatengenezwa sasa hivi na kwenda mbali zaidi ndio inakuja Saudi Arabia tunamshughulikia vipi? Saudi Arabia ni the greater force, lazima wakubali hivyo, na tayari mimi naamini hata Mwisraeli hajaongea chochote. Mwisraeli angekuwa akitaki hichi angekuwa kashaongea, lakini kuona Mwisraeli amekaa kimya, kuona Mwisraeli amekubali, na wale jamaa tunajua huwa wanaongea, hata kama Trump kaongea swala kama ni against their national interest, huwa pale pale wanalipinga. Kwa hiyo Mwisraeli kwa upande wake hili jambo ana consent nalo na pengine analitaka, pengine wanaweza kuwa wanaona pia kuna namna waweze kumisolate pia Msaudi Arabia na Muiran, same plot kama iliyotokea kwa Mchina na Mrusi. Marekani alikuwa yuko radhi amuingize Mchina kwenye mfumo wa kidunia ili amtenganishe na Mrusi, akamfungua akamuingiza kwenye WTO, World Trade Organization mwaka 2001. Ndio Mchina leo tunamuona hivi alivyokuwa mkubwa hivi ambavyo leo tunamuona. Huwezi ukaacha mchango wa Marekani, huwezi ukaacha safari ya Nixon ya mwaka 76 ambayo na Kissinger ambayo ndio ilifungua wao wa incorporate China kwenye mifumo ya kidunia. Sasa same plot tunaiona kwamba Saudi Arabia kuna namna alikuwa anakaribiana na Iran, hata kukataa tu kuishambulia Iran kuna muda kumgomea Marekani. Hivyo ni vitu ambavyo ulikuwa uwezo ukaviona. Kukubali kumuuzia Mchina mafuta kwa yuan, unaweza ukaona anaua ile petrodola.
Kuingia kwenye BRICS, na kuna ule mfumo maalum wa malipo wa BRICS ambao unaitwa kama sijakosea ni mBridge, ambao Saudi Arabia pia ni sehemu ya washiriki wa mfumo huo. Huo tayari una rival SWIFT, mfumo pekee ambao umemfanya Marekani awe na nguvu, ambao dola yake ina uwezo wa kucirculate benki hadi benki duniani. Kwa leo unaona ni Marekani anajaribu kumwingiza Saudi Arabia kwenye utegemezi mkubwa wa teknolojia kama hii, kwa sababu wameweza kuplay kuona kwamba Saudi Arabia hawa mtu kama Muhammad bin Salman ndio ambao unaweza ukabet kwake baada ya kuweza yeye ndio sasa atakuwa mfalme wa baadaye, na ili uweze kumshika yule jamani, onyesha kwamba wewe unataka uifanye Saudi Arabia iwe ndio the greater force, na wao kwenye kuifanya Saudi Arabia iwe the greater force wako radhi washirikiane na Israel kwa sababu wao ndio watasimama kama taifa pekee lenye nguvu, na Iran kwao ni adui yao. Walishamsema mpaka wakaita kwamba Iran wakafananisha ni sawa na Hitler. Kwa hiyo mimi naweza nikaona hiyo kwamba Israel wamekubali kwa sababu hawa ndio Israel ambao waliweza kushambulia mataifa kama Egypt kwa ajili ya mpango wa nuclear, lakini waliweza kushambulia taifa kama Libya. Kumbuka Libya aliwekewa hadi vikwazo tayari, alikuwa ameshanunua mpaka centrifuge kwa ajili ya kurutubisha. Usisahau pia Osirak ambayo ilishambuliwa mwaka 1981 ambayo ilikuwa ni reactor za Mwiraq, zikawa zimeshambuliwa kipindi hiko, na hiyo inakuonesha namna gani Wamarekani wa Israel hawawezi kuruhusu taifa lolote la Kiarabu liwe na mabomba, liwe na silaha hizo, na Pakistan mwenyewe aliachwa, lakini ilibakia kidogo sana waweze kumshambulia. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hata Syria nayo iliweza kushambuliwa pia, ilikuwa tayari na mtambo wake ambao uko tayari na unakaribia uanze kukaa sawa. Operation moja kubwa sana iliweza kufanyika, na hizi operation zipo, ukizifuatilia zimekuwa documented vizuri kabisa. Kwa mfano hiyo operation Opera ndio operation ambao, ama operation Babylon ndio ambao walienda kulipua mtambo wa Osirak wa huko Baghdad nchini Iraq. Lakini bottom line ama kumalizia ni kwamba Israel ni taifa ambalo hata leo tuna vita na Iran, ni kwamba sababu moja ya sababu zinaweza zikawa ni nyingi, ukubwa wa Iran, ushawishi wa Iran, lakini moja ya vitu vikubwa ambavyo wanataka waweze kuibomoa Iran, sababu nyingine ni nyuklia, kwamba Iran ni taifa ambalo lina uwezo wa kuwa na bomu la nyuklia, na pengine walikuwa na uwezo huu hata miaka 10 iliyopita, thanks to Ayatollah Khamenei, kiongozi ambaye amefariki, Ayatollah Ali Said Khamenei, kuweza kuweka fatwa na kuzuia, kuona kwamba tuzuie, dunia inaweza ikatuelewa na kutupa kibali tuwe miongoni mwa katika meza ile ya tuondolewe vikwazo na vitu vingine, tuwe katika mfumo wa kidunia kwa kutumia hii compromise tutakayoifanya kwenye nuclear. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo, lakini singekuwa hivyo Iran leo angekuwa na nuclear, lakini leo wanambreak vipi, wanamvunja vipi? Unaona kinachoendelea kwa sababu ya uwezo wa Iran, ana uwezo wa kuwa na nyuklia mdogo, lakini yeye outsource, hategemei Marekani, hategemei nani, kila kitu anakifanya kwa kutokea ndani, akiwa na wanasayansi wake wanauawa, wamefanyiwa hacking, akiwa anatengeneza zile centrifuge zake kwenye urutubishaji, akiwa na migodi yake ya kuchimba. I'm not even sure kama Saudi Arabia na migodi, sijafuatilia vizuri hiyo kuona kama anachimba, maana lazima upate nyuklia kurutubisha hivyo. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi vinafikirisha, lakini hili sio swala la miaka 10, 15, ni swala ambalo Muhammad bin Salman anayekaribia miaka 40 anaweza kafikisha, I'm not very sure, anaweza kafikisha 40. Kwa hiyo pengine anaweza kawa yeye mwenyewe kawa babu, ndio mpango unazaa matunda umeshamiri, lakini at what cost? Ni bila shaka wamefanya Saudi Arabia wanataka wamchukue zaidi, waminye zaidi awe upande wao katika huu mpango wao mpya ambao wanauona kwamba wanaubadilisha, lengo likiwa ni kuweza kumtengeneza, na ni very long game ambayo wanaitengeneza hapa, wanaicheza, inaweza ikachukua miaka 5, 6 ili kuweza kuestablish kila kitu. Syria imeanza kufanya kazi. Iraq bado iko fragmented sana, kuna vikundi vingi sana vya kishia ambavyo viko against nchi ya Iran. Lakini tunaona pia kuna Saudi Arabia ambaye kamtuliza Pakistan, huwa simwaminiki Pakistan ni snitch, mimi wanaamini miaka yote. Angalia Pakistan sasa hivi anasema mara atashambulia Wahuthi na vitu vingine, Iran ameiambia isishambulie Pakistan, anaweza kaishambulia. Angalia Iran isishambulie Saudi Arabia, I mean, na tunaambiwa Pakistan anaweza kaingia tena mkataba na UAE. Wote wanapenda kwa sababu ya ukaribu wake na Iran, lakini kuna namna Iran anajirestrain kumshambulia Pakistan. Lakini ukikaa ukaangalia tena unamuona kwamba Pakistan ni taifa ambalo kwa muda mrefu mimi nasema limekuwa linatumika na Marekani. Angalia anavyoipiga Afghanistan. Wote wana itikadi moja, there was no reason ya wao kupigana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba defense posture hapo Mashariki ya Kati inabadilika. Ni kama Marekani ameona things are not working, na kweli they are not working. Mfumo wake wa mavita na nini sasa hivi umezaa chuki, watu wanaichukia Marekani, dunia nzima inachukia Marekani, na wakitaka kubadilisha, na Marekani ni mabingwa ku play the long games ili ku maintain soft power yao. Katika diplomasia kuna kitu tunaita soft power, yani nguvu ya watu kukupenda, kukuobey wewe, kufuata unayoyataka bila wewe kutumia nguvu. Kwa hiyo Marekani ukifuatilia huwa wanacheza michezo ya mbali ya muda mrefu. Hivi vitu wanaweza wasiviseme vingine, lakini vipo kwenye playbook zao. Ukienda Pentagon, ukienda wapi, vinakuwa vimeshakuwa recommended kwamba jamani, mambo ni magumu, tusipobadilika. Angalieni Israel sasa hivi anavyochukiwa. The world is open, watu wanaona ukifanya mabaya, ukifanya hizi war crimes. Sio kama Marekani alikuwa afanya, kafanya sana huko Iraki, wapi kafanya sana, lakini sasa hivi wanafanya sasa hivi, baada ya nusu saa watu wanafanyaje? Wanaona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba there is a greater playbook ambayo inabadilika hapo. Kuna the rules are being tunasema the rules are being rewritten, zinaandikwa upya sheria hapo za mchezo za Mashariki ya Kati, kwa sababu hizi zilizopo sasa hivi zimefeli na zimekopo zinaanza kuplay against Marekani. Leo Iran anapigana naye, alafu vikundi tu vinashambulia, mara vinashambulia base zake, vinashambulia huku, inakuwa mambo ni sio mazuri sana. Naomba niweke nukta hapo.
Okay, sawa. Henry, umesikia baadhi ya concerns kwamba kile kile ambacho kimepelekea vita hivi vya Iran ndio hicho hicho ambacho leo Marekani anakifanya kwa kuingia makubaliano haya na Saudi Arabia kwa maana ya matumizi ya nyuklia, japokuwa ndio hivyo wanasema ni ya kiraia, japokuwa hata Iran imesema hivyo kwamba sisi matumizi yetu haya ni ya kiraia tu, tuacheni tufanye, lakini ndio imekuwa ikitwangwa mpaka leo. Hiyo ina maana gani? Na huu mkataba in general unatengeneza ukurasa upi mpya?
Kwanza Marekani wanachokifanya inawezekana wanajaribu kutafuta namna ya kwa sababu wameshindwa kuihakikisha kwamba Irani inakubali matakwa yake na kuwa chini ya ile security umbrella ya Marekani, ule mwamvuli wa ulinzi wa Marekani. Ndio nchi pekee Middle East ambayo wameshindwa kutengeneza mahusiano nao ya kidiplomasia ambayo pengine yangepelekea wao kuwa na udhibiti wa eneo lote lile la Mashariki ya Kati. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa sababu Iran imekuwa ni ngumu kuicontain na pia inawezekana kwa sababu assessment ya vyombo vya usalama na vikijasusi vya Marekani ikiwepo CIA ni kwamba hawawezi kuiangusha serikali ya Irani iliyopo sasa hivi, na wanasema in fact hiki kilichofanyika toka wametangaza hii vita ya siku 40 iliyomalizika and then imeanza tena juzi, wamesema wame emboldened regime, yani ile regime ya Iran hasa wale hardliners ambao of course pamoja na vyombo vingine kuna ile IRGC, Iranian Revolutionary Guard. Hawa wote wamekuwa sasa hivi ndio kama mizizi imejisimika zaidi. Kwa ule uhardliner umezidi kuwa mkubwa na ile hatua ya wao kuonyesha Marekani ni adui na Israeli sasa hivi sio siri tena. Kwa hiyo raia wa Irani karibu wote wanaiona Marekani ni kama adui, hawaoni tena kama ni taifa ambalo ile tunasema sijui the champion of democracy sijui na human right, kwamba ni wapigania haki za binadamu na demokrasia, kwa hasa kwa matukio ambayo wameyafanya recklessly. Yani kuna vitu wamevifanya kwenye hii vita vimewaondolea kabisa credit wa Marekani. Kama wale wao wanajiitaga kwamba the leader of the free world, kwa maana ya kwamba kiongozi wa dunia huru. Kwa hiyo nchi kama Irani zinaonekana hazina uhuru, kwa hiyo lazima wao waweze kufanyaje? Waweze kusaidia wananchi wa Irani kupata ule uhuru. Sasa hiki kinachotokea kwa ukikiangalia kwa picha pana ni kama Marekani anaona kwamba leverage, yani nchi za Mashariki ya Kati hazina tena uwezo wa kupambana na Irani, na kuna uwezekano pia uwepo wa hizi nchi kwenye miongo kadhaa huko mbele na mfumo yao iliyowepo sasa hivi inawezekana ikatokea shida, pengine yakafinyika mapinduzi au zikaja tawala nyingine zenye misimamo mikali dhidi ya magharibi kama ilivyokuwa kwa Irani. Kwa hiyo hiki kilichofanyika kwa Irani kimetengeneza, kwa sababu inasemekana zaidi ya asilimia 60 ya raia wa Middle East wote ni wanaunga mkono Irani wanachokifanya kwenye nchi zote za Middle East. Yaani nchi zinashambuliwa zile za Gulf, lakini raia wanafurahia, na kama nilivyosema jana, takwimu zinaonyesha hawako in favor ya viongozi wao, kwa sababu wanaona kama vile Irani anaonewa na wanaamini kabisa Irani anapigania haki, yani anapigania uhuru na vitu kama. Kwa hiyo kuna namna fulani hizo sentiments zinapojirundika zinatengeneza tunasema perfect ground, inatengeneza mazingira sahihi sana ya revolution kutokea au mapinduzi kutokea ya kiitikadi. Kwa hiyo tukumbuke hizi nchi zinatawaliwa kifalme, hakuna chaguzi, hakuna demokrasia yoyote. Marekani hiyo hiyo ambaye amekuwa akijipambanua kama yeye ni kiongozi wa ulimwengu huru, kwa maana ya leader of free world, hasemi chochote kuhusiana na mifumo inayoendelea kule, lakini kwa Irani amekuwa akisema sana kwamba hakuna demokrasia, hakuna uhuru na haki za binadamu. Sasa ukiangalia ni kama wanataka kutengeneza some sort of a balance kwa kama hawa Saudi Arabia wataanza kurutubisha uranium, maana yake ni kwamba, na mimi nitachambua pia kidogo baadaye kwa sababu kuna mkataba ulishafanyika awali mwaka 2009 kati ya Marekani pamoja na UAE. Nitachambua tofauti ya mkataba ule kuhusiana na hili swala la enrichment au hii teknolojia ya nishati ya kinyuklia ya kiraia kati ya ile na hii hapa. Kwa hiyo kimsingi ni kama Marekani anatafuta namna sasa ya kuhakikisha hizi regime zinaendelea kuwepo, kwa sababu kama zitaendelea kuwepo, zitakuwa pengine kwa baadaye waga inaanza hivi and then baadaye zikaja ku acquire silaha za nyuklia, whether kwa kupitia mfumo halali uliopo au mfumo halali of course unakataza. Ndatoa uchambuzi hapa wa mkataba unaozuia uendelezaji au uzalishaji wa silaha za nyuklia, lakini vyovyote itakavyokuwa, wakifanikiwa kuwa nayo, maanake wanatengeneza ile hali ya kwamba hawawezi kushambuliwa. Kwa hiyo Marekani yeye atakuwa na interest kwa sababu mkataba unamfavor na yeye ndo anakuwa nyuma ya hiyo teknolojia. Kwa hiyo kwa sehemu fulani atahakikisha bado ana uwezo wa kudhibiti siasa za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo na hiyo inawezekana kutokana na hiki kinachoendelea kwa Irani. Sasa pamoja na hilo, naomba kwa faida ya mimi kuwepo hapa na kuwa mwanasheria, naomba mniruhusu nichambue mkataba wa tunaoita the Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, yani mkataba ambao unazuia mataifa kuweza kuzalisha na kuendeleza silaha za nyuklia, mkataba wa mwaka 1970 au almaarufu huwa unaitwa NPT, na ni mkataba adhimu kabisa wa mwaka 1970 wa kimataifa ambao uliundwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba unazuia kusambaa kwa silaha za nyuklia, lakini vile vile unahamasisha matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia na ushirikiano wake, lakini vile vile kuhakikisha kwamba unazuia au unasaidia wale ambao tayari wana silaha za nyuklia waweze kufanya kitu kinaitwa disarmament, yani kuweza sasa kuziondosha kwenye milki yao. Ndo amezungumza hapo nafikiri Ali kuhusiana na Ukraine walikubali, South Africa walikubali, japokuwa zilitengenezwaga chini ya utawala wa kikaburu, lakini baadaye walikubali kuziachilia na nchi nyingine nyingi. Sasa huu mkataba unagawa dunia katika taya au katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaita Nuclear Weapon States au NWS, kwa maana ya nchi ambazo zinamiliki silaha za nyuklia. Hapo kuna Marekani, kuna Urusi, kuna UK kwa maana United Kingdom, kuna Ufaransa na China. Na hizi nchi zenyewe wakati mkataba unakuja tayari zilikuwa zina miliki au zina silaha hizo za nyuklia, na hizi nchi zilikuwa zimefanya test au Zilishajaribu silaha hizo kabla ya mwaka 1967. Kwa hiyo mkataba ulivyokuja mwaka 1970 tayari zilikuwa na nyuklia. Kwa hiyo kwa kawaida sheria huwa ina apply kwenda mbele, tunasema prospectively not retrospectively. Kwa hiyo sheria unapotungwa huwezi kuanza kurudi nyuma. Kwa hiyo hata kama tuchukulie mtu aliua leo, lakini wakati anaua leo hakukuwa na sheria inayosema kuua ni kosa. Kesho ikitengenezwa sheria inayosema kuua ni kosa na adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa, yule mtu hawezi kushtakiwa kwa sheria hiyo. Ila mtu atakayeua kesho hiyo baada ya sheria kupitishwa au kesho kutwa, yeye atajikuta ameingia kwenye wajibu ule wa kisheria. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la nchi ambazo zina silaha za nyuklia, lakini kundi la pili ni na nuclear weapon states ambazo ni nchi hazimiliki silaha za nyuklia au tunaziita NNWS. Hizi kimsingi karibu nchi zote duniani ni sehemu ya kundi hilo, japokuwa kuna exception au tunasema kuna baadhi ya nchi chache unaweza ukaziondoa kama India, Pakistani, Israeli pamoja na North Korea ambayo North Korea walijiondoa mwaka 2003. Na mkataba huu unafanya kazi kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya kuzibana hizi nchi au kuzibana mataifa haya katika ishu ya hiyo tunayosema non-proliferation, yani kuto kuzalisha au kuendeleza silaha za nyuklia katika muktadha wa ufuatao. Kwanza, nchi ambazo hazina nyuklia zina pledge, yani zina apa au zinakubali au zinaridhia kwamba hazitakaa kamwe zizalishe silaha za nyuklia. Kwa hiyo mkataba unaweka hiyo condition. Lakini mbili, nchi ambazo zina silaha za nyuklia ambazo tayari ndo zile nimezitaja pale juu, zenyewe zinakubali kwamba au zinaridhia chini ya mkataba huu kwamba hazitadiriki kutransfer, yani kwa maana ya kusafirisha silaha za nyuklia au teknolojia ya silaha za nyuklia kwenda kwenye nchi ambazo hazina silaha za nyuklia. Na kipengele cha tatu chenyewe ni cha disarmament, kwa maana ya ile hali ya nchi hizi zote, hasa zile nchi tano ambazo tayari zimeshajulikana kwamba zina silaha za nyuklia zinathibitisha au zinaweka dhamira ya kuhakikisha kwamba zitashiriki kwenye mazungumzo ya nia njema ya kuacha, tunasema to halt, kuacha kushindana kwenye kuzalisha silaha za nyuklia, tunaita nuclear arms race, lakini vile vile kuhakikisha kwamba yani with time au baada ya muda zinaondoa kabisa zile silaha zake za nyuklia. Na ndio maana unaona kwa mfano Ujerumani wamepitia crisis kubwa kwenye baada ya Urusi kukatisha gesi na pia vita ya Ukraine na Urusi kushamiri na ile moja ya ile mfereji amini ule bomba pipeline ya Nord Stream iliyoshambuliwaga gesi ikapungua kule, uliona wanapata shida kwa sababu nchi hizi nyingi zilikuwa zimeshaacha kuzalisha silaha amini kuzalisha nishati kwa kutumia nyuklia, lakini baadaye wanaangalia. Kwa hiyo ndo hivyo, kuna namna fulani wanaangalia jinsi ya kufanya. Sasa ukiangalia hii disarmament imeshapata changamoto kwa sababu Urusi na Marekani walishaingia kwenye hayo makubaliano na kama vile wamejitoa fulani yani ile makubaliano ya kwamba hatutaendelea kuzalisha zaidi wamejiondoa kutokana na huu mgogoro wa Ukraine na uhasama ambao umetokea hapo katikati. Ufaransa juzi tumewasikia wametangaza kwamba wao wataendelea kuzalisha silaha za nyuklia na hawatatoa ripoti yoyote kuhusu idadi ya silaha wanazozizalisha. North Korea tumewaona wameshatangaza wanamiliki silaha za nyuklia na wamebadilisha katiba yao na kujideclare rasmi wao ni nuclear state country, kama tulivyozitaja zile nchi pale kwa maana ya nuclear states. North Korea na wao sasa hivi ni nuclear state kwa sababu katiba yao inawatambua hivyo, na wameweka kitu kinaitwa irreversible policy. Yaani maana yake ni kwamba hawatajiondoa kwenye status ya wao kuwa nuclear state maisha yao yote mpaka taifa hilo mpaka mwisho wa dunia, tunaweza sema doomsday. Kwa hiyo hiyo ni vipengele ambavyo nilikuwa nafikiri ni muhimu sana kwa sababu tunajenga msingi wa tulikotoka, tulipojirekebisha na tulipo na tunapokwenda. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa Huu mkataba pia unazungumzia ile haki ya mataifa kuwa na ile tunasema peaceful use of nuclear energy, kwa maana ya kwamba matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia. Na huu mkataba wa mwaka 1970 unaifanya kuwa ni haki ya kudumu, tunasema inalienable right, kwa maana ya kwamba huwezi kuiondosha kwa nchi yoyote kuwa na uwezo wa kuzalisha au ku develop tunasema au kuendeleza ile teknolojia ya nyuklia, lakini kwa matumizi ya amani, kwa mfano umeme pamoja na madawa. Japokuwa wakifanya hivyo watawajibika kuhakikisha wanafuata taratibu zilizowekwa chini ya mkataba huo wa mwaka 1970 wa kuzuia uzalishaji wa silaha za nyuklia kwa kuruhusu wale wakaguzi wa kimataifa kutoka IAEA, International Atomic Energy Agency, kuja kuhakikisha kwamba hawajengi au hawazalishi silaha za nyuklia. Na namna ambavyo mkataba huu unatekelezwa na namna gani pia wanaweza kuthibitisha kwamba hawa watu wanafuata yale matakwa yaliyo chini ya mkataba huu, ndio imeanzishwa sasa agency au wakala wa kimataifa wa nguvu za atomiki ambao wao wanakuwa kama ndo inspector, yani wao kazi yao ni kuinspect, kuchunguza na kufuatilia na kama kwa wale ambao wanazalisha kwa nishati ya amani, je, wanafuata zile limiti ambazo zipo kwa mujibu wa taratibu, ambapo tunafahamu uzalishaji wa njia ya amani huwa ni kuanzia asilimia 3 mpaka 5, lakini uzalishaji wa katikati wa njia ya amani lakini wenyewe unakuwa advanced kidogo, unakwenda mpaka asilimia 20, lakini asilimia 20 ile ikivuka hapo tayari inaanza kutengeneza mazingira ambayo yanakuwa ya wasiwasi, ndio unaenda kwenye taya ya tatu ambayo yenyewe hiyo ni tunaweza ukasema ni red zone, yani ukanda mwekundu huo, ambapo ni kuanzia hiyo 20 na kitu mpaka kwenda kwenye 60, ambako hapo zile uranium ikirutubishwa kwa asilimia 60 inaonyesha kwamba ina uwezekano wa kutengenezewa hata bomu na kisecurity pia inakuwa ni hatari, lakini bomu lake linakuwa haliko advanced sasa kama ile ambayo imerutubishwa kwa asilimia 90 na kuendelea. Hiyo inakuwa advanced zaidi, inakuwa na ufanisi wa juu zaidi. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hawa wakala wa IAEA wao kazi yao sasa watakuja kuchunguza na kujiridhisha, na kama kuna shida maanake watatoa ripoti UN. UN maanake kupitia hizi nchi zikiwepo hizo nchi kubwa ambazo ziko kwenye ile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, ndio wanaweka maazimio, vikwazo na vitu kama hivyo, kama ambavyo ilikuwa kwa tuliona kwa Korea ya Kaskazini. Sasa naomba nizungumzie hii deal ambayo imefanyika kati ya Marekani na SAUDI ARABIA, lakini niwarudishe nyuma kidogo kwenye dili ya mwaka 2009 ambayo ilikuwa ina yenyewe kwenye issue ya nuclear proliferation, yani kwa maana ya udhibiti wa non-proliferation, udhibiti wa kuto kuendeleza uzalishaji wa silaha za nuclear. Standard yake inaitwa, makubaliano ya UAE na USA yanaitwa ni Gold Standard Non-Proliferation Agreement, yani ni makubaliano ambayo yana standard ya dhahabu kwenye muktadha wa kuzuia nchi ambayo inataka kuzalisha nishati ya kiraia kufanya utekelezaji huo kwa kufuata standard hiyo ambayo imekuwa labeled kama gold standard, ambayo Marekani waliingia na UAE na UAE walikubali kuondoa haki yao ya kufanya enrichment ya ile nuclear in exchange kwa Wamarekani wao kuwaruhusu kuweza kufanya kuzalisha hiyo nishati, yani kuzalisha nishati lakini kwa kuangaliwa sana na Wamarekani. Sasa utofauti wa dili ya Saudia na hawa jamaa uko wapi? Cha kwanza, UAE wao walikubali hawata endeleza teknolojia yoyote ambayo ina uwezo wa kuzalisha mafuta ya nyuklia. Walikubali kwenye hiyo deal ambayo tunasema ni gold standard deal of non-proliferation. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapozalisha mafuta ya nyuklia. Yale mafuta ya nyuklia yana uwezo wa kukufanya aidha uzalishe kwa ajili ya nishati au uweze kuyarutubisha zaidi kwa ajili ya silaha. Kwa hiyo wao walikubali hawata develop teknolojia ya namna hiyo, lakini kwa dili ya Saudi Arabia wao wamekataa hiyo restriction kwenye hiyo deal. Kwa hiyo hii dili mpya walioingia Saudia na Marekani inawaruhusu Wasaudia wao wakiamua kuenrich, yani manake kufanya kurutubisha uranium kwenye udongo wao wanaweza kufanya hivyo, ijapokuwa kimewekwa kipengele cha condition tu kwamba watatakiwa wafanye hivyo chini ya control ya Marekani ili kuondosha ule uwezekano wa wao kuzalisha silaha za nyuklia. Sasa maana yake ni kwamba hapo tayari UN imetolewa. Kumbuka ile dili ya UAE na hizi nchi nyingine ambazo zinazalisha kwa njia ya amani kama India, Pakistan na huko kwingine, ile International Atomic Energy Agency, ile shirika la nishati la atomiki linaruhusiwa kwenda kufanya inspection. Hata Irani before, kabla ya migogoro hii kutokea, walikuwa wanawaruhusu wale jamaa kwenda kufanya inspection kuhakikisha kwamba wanarutubisha, na mpaka ratiba ya ripoti ya mwisho inatoka walisema kwamba hamna dalili zinazoonyesha Irani wanarutubisha kuendelea kwenye weapon grade. Sasa hii dili ya Saudia haipo hicho kipengele. Kitakachofanyika, uranium inaweza kurutubishwa, mwenye control atatakiwa kuwa Marekani na makampuni ya Marekani ndo atafanya hivyo. Kwa hiyo tayari unaweza ukaona na utofauti. Ila hapo hapo naomba niongelee kitu kimoja. Kwenye ile dili ya mwaka 2009 ya UAE pamoja na Marekani, kulikuwa kuna kipengele ambacho kinawaruhusu UAE ikitokea Marekani wameipa haki nchi nyingine pale eneo la Mashariki ya Kati kurutubisha uranium kwenye udongo wake, na wao watakuwa na haki automatically ya kuomba mazungumzo mapya na taifa la Marekani ili na wao waruhusiwe kufanya kitu hicho. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka niweke vizuri tuone kwamba ile race ya kuanza kurutubisha tayari inaingia, kwa sababu tayari kwa hiki wanachokisaini kinamruhusu UAE na yeye kuomba mazungumzo sasa na Marekani, na Marekani hawezi kumpa Saudi Arabia hiyo haki alafu akamkatalia UAE, italeta diplomatic crisis. Kwa nini umempendelea huyu na huyu haujampa? Lakini vile vile utofauti mwingine ni kwamba UAE wao walisaini kitu kinaitwa additional protocol. Unapoingia makubaliano kama hayo, unasaini mkataba wa ziada au makubaliano ya ziada ambayo yalikuwa yanakubali kuiruhusu International Atomic Energy Agency IAEA kuweza kupeleka pale inspekta wake kuhakikisha kama nilivyosema awali shughuli zinazofanyika pale ni za uzalishaji wa nishati kwa njia ya amani. Na hiyo hiyo protocol inawaruhusu IAEA kuja muda wowote, wanakupa tu short notice, yani sio kwamba wanakuambia tutakuja miezi 2 ijayo. Wanaweza wakakupa short notice, kwa sababu unapotaka kumkagua mtu inabidi pia kuna element of surprise. Usipofanya hivyo, maana yake anaweza akazalisha na mwisho wa siku ukimwambia nitakuja miezi 2 ijayo, akafuta ushahidi, akaondoa ule ushahidi kwa namna fulani. Saudi Arabia wamekataa kusaini protocol hiyo. Maana yake ni kwamba UN kupitia IAEA hawatakuwa na uwezo ule ule waliokuwa nao kwa UAE kuweza kufanya kitu kinaitwa snap inspection, kuingia pale kwenye ile falme ya Saudia kuchunguza. Lakini vile vile kuna kipengele cha tatu ambacho kipengele cha tatu kinazungumzia, tunaweza tukakiweka kwenye engo ya geopolitical leverage. Kwa hiyo mwaka 2009 ukiangalia hii dili ambayo waliifanya UAE na Marekani ilikuwa ni kama ni dili ambayo pia lilikuwa kwenye kibiashara zaidi na ilikuwa haijagusa kabisa kwenye eneo ya yani haikuwa imegusa kwenye eneo la proliferation, kwamba pengine yanatengenezwa mazingira ya kufanya kuwe kuna mazingira ya watu kukimbia sasa kuanza ku enrich uranium ndani ya nchi yao katika hali ambayo inaweza ikapelekea wao kuingia tamaa au kiu ya kutaka kuzalisha hizo silaha. Lakini hii dili ya Saudia wao Yani imesukumwa zaidi na serikali ya Trump, na ukiangalia kama tulivyoongea awali ni kama inasukumwa zaidi na geopolitics. Yani ni kama vile inasukumwa na ile nguvu ya Marekani kutaka kudhibiti, kuendelea kudhibiti ushawishi wake kwenye eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu siasa zimebadilika sana kwa sasa, mtazamo umebadilika, tunaenda kwenye multipolar world. Nguvu ya China na Urusi inazidi kuwa kubwa, BRICS wanakuja kwa kasi, wana ushawishi. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira haya ni kama jamaa wana lose ground, yani ni kama vile mechi inaendelea, lakini wapinzani wao ni kama wako mbele, japokuwa mechi haijaisha, ila wanaongoza pengine kwa goli tatu au jamaa wana mbili. Kwa hiyo inabidi wasawazishe hilo goli kwanza moja, na vile vile waangalie jinsi ya kuongeza goli jingine. Sasa goli lenyewe la kusawazisha nalo sio jepesi, ndo unaona wanafanya maamuzi magumu kama haya. Kwa hiyo Trump yeye ni mtu wa biashara. Kwa hiyo hata hapa Wasaudia of course wanaangalia leverage ya kwamba, kwa sababu kama unasema makampuni ya Marekani ndiyo yatakayohusika kwenye kusimamia huu mchongo au hii dili, maana yake unawaondoa washindani wako kama China na Urusi kwenye eneo hilo, kwa sababu tayari ukimkatalia Saudia wewe anaweza akatengeneza mazingira ya kwenda BRICS na kutengeneza njia ya kushirikiana na Urusi, ambayo Urusi tunamwona anaenda sehemu nyingi pia anajenga vinu vya urutubishaji au anajenga vinu kwa ajili ya kudili na teknolojia ya uranium kwa maana inayochimbwa kwenye maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho nilikuwa nafikiri ni vizuri ningekigusia, lakini cha mwisho ili nimalizie, kuna swali ambalo lazima tujiulize. Tuna UN, tuna Umoja wa Mataifa, ambao Umoja wa Mataifa kuna mkataba ambao nimeutamka mwaka 1970. Kwa nini Marekani ndo anaonekana yeye kama vile ana haki ya kuamua nani afanye nini kwenye ishu hii ya nyuklia? Yaani kwa nini? Unajua, limekuwa ni swali ambalo linaleta maudhi pia na pia maswali kwamba Marekani ni nchi kama nchi nyingine, kwa nini yeye amekuwa na tabia kama kiranja kwenye ile eneo? Yeye ndo anaamua huyu awe na hiki, huyu asiwe na silaha, huyu awe navyo hivi. Kwa nini? Sasa kuna sababu kadhaa. Kwanza, Marekani ni nchi ambayo kama ilivyo nchi nyingine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hapaswi kuwa na kitu kinaitwa formal international mandate kudictate mambo, yani yeye kuwa na mamlaka ya kudictate mambo. Lakini Marekani kwa sababu yeye alianza mapema kwenye hili eneo, kwa hiyo yeye hii nguvu ambayo anaidhibiti inatokana na mambo, na sababu kadhaa. Sababu ya mojawapo ni ile tunayoisema utawala wake wa kibiashara kwenye eneo la usambazaji wa nyuklia, kwa maana tunasema commercial dominance in nuclear supply. Marekani anayo kubwa, lakini vile vile Marekani ana kitu tunachokiita ana influence, ana ushawishi mkubwa kwenye masoko makubwa ya kimataifa, yani ile global financial markets. Na vile vile Marekani ana kitu kinaitwa strategic defense alliances. Ana mashirikiano ya kijeshi na nchi nyingi ambayo yamekaa kimkakati. Kwa hiyo ana sauti kubwa kwenye supply ya nuclear energy au nuclear technology. Vile vile ana influence kubwa kwenye masoko ya kifedha ya kimataifa na vile vile kwenye swala zima la ushirikiano wa kijeshi. Sasa kimsingi, kwa sababu teknolojia ya nyuklia kwa kawaida huwa ina mambo, inaweza ikawa kwenye namna mbili. Moja, inaweza ikatumika kama nishati, mbili, kwenye vita. Marekani amehakikisha anatumia hiyo nguvu nilizozitaja hapo juu kuhakikisha yeye sasa anakuwa ana dictate, anaweka pressure kubwa kwa nchi nyingine kukubali matakwa ambayo yeye anayataka linapokuja swala la urutubishaji au linapokuja swala la nyuklia. Kwanza Marekani ana control kitu tunakiita critical supply chain and technology. Marekani tunatakiwa tuelewe ana yani zile haki miliki au tunaziita patent right, kwa Kiswahili tunaita hataza. Sheria hizi za Marekani, kwa sababu Marekani walianza kutengeneza hii teknolojia mapema, kwa hiyo zile hakimiliki za teknolojia hii hasa kuhusiana na kitu kinaitwa light water reactors ambazo zinatumika duniani, Marekani ndo ana control zile hakimiliki zake. Sasa kinachotokea, hata kama nchi itanunua hizo reactor za kufanya mazoezi ya urutubishaji kutoka Ufaransa, Ufaransa wanauza, South Korea wanauza na Japani, mwisho wa siku design ya hizo reactor Iko chini ya hakimiliki ya Marekani. Kwa hiyo basically au technically inasababisha Marekani awe ana kitu kinaitwa export control, yani anakuwa na nguvu ya kuamua hiyo teknolojia au hizo light water reactors ziende wapi na ziuzwe na nani. Kwa hiyo hata hao wanaozalisha chini ya ile haki miliki ya jumla ya Marekani. Kwa hiyo Marekani unaona kwa kutumia hiyo anakuwa na control. Mbili ni kitu tunazungumzia domestic law, sheria ya ndani ya Marekani. Ukisoma sheria ya ndani ya Marekani ambayo tunaita the Atomic Energy Act, yani sheria ya atomic ya mwaka 1954, Marekani imeweka kipengele ambacho kinaitwa section au kifungu cha 123. Hiki kifungu kinaikataza Marekani kushare au kutoa teknolojia ya nyuklia au mafuta au material yoyote yanayohusiana na nyuklia kwa nchi yoyote ngeni mpaka nchi hiyo isaini makubaliano ya pande mbili, yani ya kati ya Marekani au tunasema bilateral agreement, ambayo hayo aina ya makubaliano yanaitwa Agreement 123, yani ni makubaliano 123 kutokana na kile kifungu cha 123. Kwa hiyo lazima usaini na ukisaini huo mkataba wanaweka vipengele ambavyo mwisho wa siku wao ndo watadhibiti kila kitu kinachohusiana na teknolojia hiyo. Na kwa hiyo ile nchi husika inakuwa haina nguvu ya udhibiti, na kama alivyosema Sky Msmaa muda fulani kwamba wao wanakuwa na ile kill switch. Kwa hiyo kwenye teknolojia ile, kwa sababu wao ndo wanaihodhi na wanaiongoza, wana uwezo wa kuamua wanaizima muda gani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia Marekani kutokana na hii sheria ya domestic law au Atomic Energy Act wamefanya kitu kinaitwa wameset price of admission, kwa maana ya kwamba nchi yoyote ambayo inataka kupata ile tunasema top tier American nuclear engineering, yani wakitaka kupata ile nuclear teknolojia ya juu ya Kiamerika kwenye eneo la nuclear, mitaji pamoja na makampuni, kuna kampuni kwa mfano linaitwa Westinghouse ambao wao ndo wakubwa sana kwenye eneo hili. Lazima hiyo nchi ikubali masharti magumu ambayo watakubali kwamba watafuata standard za non-proliferation, sio za UN, sio zilizowekwa na mkataba wa mwaka 1970, bali zilizowekwa na wao Marekani na sheria yao ya ndani. Lakini kitu kingine kinachowapa nguvu Marekani ni kitu tunaita financial and sanction leverage. Wamarekani wana uwezo wa kuweka vikwazo. Kuna kitu kinaitwa secondary sanctions. Kwa hiyo Marekani kwa sababu wana control uchumi wa kimataifa kwa kupitia pia hiyo dola ambayo ni fedha inatumika kama global currency. Kwa hiyo Marekani wanachokifanya kwa kutumia hiyo, nchi yoyote ambayo ni na nuclear state ikitaka kununua teknolojia ya nuclear au materials kutoka kwa supplier mwingine yoyote bila kumshirikisha Marekani, Marekani automatically wana impose hizo sanction secondary, yani ni vikwazo vya pili, yani vya kwanza si huwa wanavitoa kutokea kwao moja kwa moja, ila maana hivi wanavitoa kupitia nguvu walionayo kwenye dola. Kwa hiyo mwisho wa siku watahakikisha ile nchi ambayo inafanya biashara hiyo na huyo mtu mwingine inawekewa vikwazo kwenye benki zake na kwenye sekta za viwanda kubwa, na probably wana cut off kabisa kwenye uchumi wa dunia kama walivyokuwa wanaona wanafanya kwa Warusi. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya kitu kama hicho, na ndicho ambacho kitu wamekifanya kwa Iran pamoja na Korea ya Kaskazini. Lakini vile vile kuna influence Marekani anayo kwenye kundi linaloitwa Nuclear Suppliers Group. The Nuclear Suppliers Group, NSG influence. Kwa hiyo huku hii imekaa kikatel, tunaita kama ni cartel leadership. Mwaka 1974 wao India walifanya majaribio ya nuclear, silaha za nuclear. Kwa Marekani kutokana na kile kitendo cha India kufanya hivyo, wakaanzisha kundi linaitwa The Nuclear Suppliers Group, NSG, ambayo ni kama cartel hivi ya nchi 48 ambazo ni nuclear exporting nations. Lakini hizi nchi ziko chini ya uongozi wa Marekani. Kwa hiyo Marekani anachokifanya ndani ya hizi nchi, anatumia nguvu yake ya kidiplomasia, kijeshi na hizo muscles nyingine za kiuchumi kuhakikisha wanatengeneza kanuni zile za kimataifa na kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine mkubwa ataweza kuuza teknolojia.
Ya nyuklia kwa nchi nyingine zozote zile ambazo yeye hawezi kuzidhibiti. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya njia inayomfanya Marekani kuwa na nguvu kwenye eneo hili. Lakini sababu ya tano, nimalizie, ni kitu kinaitwa security guarantee, ile nuclear umbrella. Marekani kuna kitu kinaitwa strategic trade-off. Kwa hiyo Marekani anachokifanya kwa wale washirika wake wa karibu, Marekani anatoa kitu kinaitwa nuclear umbrella, yani kwamba nitawalinda kwa umbrella ya silaha zangu za nuclear. Kwa hiyo anatoa ile guarantee ya kijeshi kwamba atawalinda pale ambapo itahitajika ikitokea. Na sasa hizi nchi ili zipewe hiyo protection au huo usalama, maana yake nchi kama Japani, nchi kama Korea ya Kusini na nchi za NATO zimekubali kuachia ile kiu yao au juhudi zao za kutaka kutengeneza silaha zao za nyuklia binafsi na kukubali masharti mazito ambayo yanaongozwa na mfumo wa Marekani na kondisheni zake ili ziweze kuwa salama na kuendelea kuexist kiuchumi, kisiasa na namna hiyo. Kwa hiyo mimi Sky yangu ni hayo, nilikuwa nataka nilifafanue kwa mapana hili jambo ili tuweze kuangalia na hizo dimensions nyingine wakati wenzangu wakiwa wameelezea hizo dimension walizozielezea.
Okay, yeah, hiyo ndio faida ya kuwa na mwanasheria bwana, wakili msomi kwenye GPS, au sio ndugu zangu?
Yani I say wana GPS, you are blessed. Yani ndugu zangu, jinsi walivyoelezea, kila mtu kapiga engo yake kwa kweli. Wana GPS, you are blessed. Yani hivi vitu sijui unavipata wapi Tanzania au hata huko. Yani watu wamekusanya material nyingi alafu wamezidadavua na kuwekea hapa kwenye sahani. Kwa hiyo big up kwa team, kwa kweli you guys are blessed. Na mimi leo niliongea kwa ufupi, kama muda wangu utaruhusu kidogo, unaweza ukanipa dakika mbili tatu.
Sawa sawa.
Kuna jambo kimoja la muhimu sana ambayo ndo nilisema muda wangu mimi ni utenge.
Karibu.
Kuna dili moja ambayo imesainiwa na imepitishwa Congress juzi, si Hegseth aliomba bilioni 36 za ziada kwa sababu ya vita ambayo ina maana mbili. Mojawapo inatufikirisha sana kwamba mara ya kwanza walipewa shilingi ngapi, kama mnakumbuka wenzangu, ile mara ya kwanza walivyoenda kuomba ile ilikuwa 40 na ngapi
Waliomba hivi, haikuwa 37 or something
hivi, ilikuwa ni 30 around eh? Basi mimi nakumbuka kama ilikuwa kwenye 40 na alafu na hii hapa within these days. Sasa hapo ndo tunatakiwa tujiulize pamoja, tuchukulie walipewa 30 mwanzo na sasa hivi 30, japokuwa ni 38, sawa, hiyo ni 60 within this time frame. Iran anawezaje kupigana na taifa lenye budget kubwa kama hiyo ndani ya huu muda bila kuomba msaada, na bado yupo na kwenye utendaji wake wa kivita bado upo? Kwa ni swala la kutufikirisha sana, lakini that's not the katika kupitisha hii bajeti hii aliyoomba, kuna kitu kimoja niligusia nyuma nao kimepitishwa, ambayo kitakuwa kina implication kubwa sana especially tunapoenda nayo, ni kumerge intelijensia ya Israeli na Marekani na jeshi la Marekani na Israeli wameimerge katika mswada uliopitishwa na kupitisha hii budget imepitishwa pale. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi na wametengeneza kuna clause moja ambayo uliongelea hapo Henry, ambayo amepitisha North Korea, ambayo ni irreversible, kwamba wao kuwa nuclear state is irreversible, huwezi ukatengua, huwezi ukait. Kwa hiyo na hii katika hii wameipitisha is irreversible, kwamba sasa hivi intelijensia ya Israeli kwa ufupi, let's say CIA na Mossad sasa hivi ni kitu kimoja, na bajeti itakayo inakuwa inapitishwa sasa hivi ya Marekani kwenye upande wa kivita na kijeshi utakuwa inaijumlisha Israeli mule mule ndani. Kwa hiyo it's something very very significant na it's something very catalytic, kwa sababu inachomaanisha kwamba host amekuwa taken over na yule parasite, kwamba kwa muda mrefu sana Israeli amekuwa anapewa nani, lakini ambaye yeye alikuwa kama kupe. Sasa kupe ame take over sasa hivi, badala ya kuwa yuko tu pale ananyonya damu na vitu kama hivyo, sasa hivi ame take over, amekuwa tena kitu kimoja na yule ng'ombe au yule mnyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina very big implication huko tunapoendelea. Kwa hiyo mimi nilitenga muda wangu kidogo kule, nikasema niseme kidogo ya, naomba niishie hapo, lakini Guys, big up sana, nikupeni maua yenu kwa wana GPS you guys. Naweza nikasema mimi nilikuwa nimekaa nasema hivi, ingekuwa mimi ndo mwana GPS, namsikiza Ali anavyo flow, namsikiza Henry anavyo flow hapo. Big up sana kwa kweli.
Sawa sawa. Well, so muda tumekula mwingi sana, nadhani tuishie hapo kwa leo.
Shukrani sana, shukrani sana.
So guys, tumekubaliana kwamba Ijumaa tutakuwa na nusu saa kwa ajili ya kujibu maswali ya wana SNS, ndio?
Yes.
Kwa hiyo nikualike mwana SNS uweze kuandika swali lako hapo. Najua hatuwezi kuyajibu yote, lakini tutajitahidi kufanya hivyo kadri inavyowezekana. Guys, niseme asante sana bwana, niwatakie siku njema.
Pamoja sana kaka.
Moja sana.
Okay, sawa. Shukran sana pia mwana SNS ambayo tumekuwa pamoja kwenye GPS hii. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi Ijumaa tutakapokutana hapa tena, kwa heri.